Mtazamaji, sakata la mali za mfanyabiashara bilionea kutoka Moshi kule Uchagani, ReginaldMengi, bilionea ambaye of course amekuwa maarufu sana hapa Tanzania kwa sababu ni moja kati ya wawekezaji wakubwa sana wa ndani katika biashara mbalimbali, katika viwanda mbalimbali, na of course amekuwa pia akitoa misaada mbalimbali kwa watu wengi wenye uhitaji hasa walemavu. Limechukua sura mpya baada ya jana mahakama kutoa hukumu ya kuipa nafasi familia ya ReginaldMengi kwa maana ya watoto wake wale wawili wakubwa, wa kwanza kwa maana ya Regina pamoja na Abdieli, kuendelea kushikilia mali za marehemu na ule wosia ambao marehemu aliuacha kutotambulika mahakamani. Hivyo mke wake wa pili Jaquiline Mengi kukosa chochote ama ule wosia kutokufanya kazi namna ambavyo inatakiwa. Sasa hiyo imemfanya Jaquiline Mengi kwenda kwenye Instagram na kuposti baadhi ya posti za hapa na pale. Kwa mfano, hii posti ameandika "Enough is enough. Dr. ReginaldMengi medical report attached as evidence, the truth for those interested in the truth. My husband spent his entire life as a respected, intelligent, kind and a helping hand for thousands of Tanzanians. He wasn't insane. You can say whatever you want and take everything, but for this I will defend him to my deathbed. Dr. Kaushik Ranchod of South Africa and Dr. Anton Rood of UK and Dr. Valentino, who gave a testimony, know the truth and someone should get the truth." Sasa akiwa na maana kwamba jamani, imetosha, yani enough is enough, imetosha. Dr. ReginaldMengi, ripoti yake ya matibabu kiukweli iliambatanishwa kama kithibitisho, lakini na ukweli kwa wale ambao wanahitaji ukweli, Jacqueline anasema kwamba mume wake alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaheshimika sana, alikuwa anasaidia Watanzania wengi sana na hakuwa mtu aliyechanganyikiwa, sawa, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ripoti ya hukumu ya jana inasemekana ni kwamba Dr. ReginaldMengi wakati anaandika wosia alikuwa hayuko sawa kiakili, alikuwa kama amechanganyikiwa hivi. Kwa Jacqueline anasema kwamba mnaweza mkasema chochote, mnaweza mkachukua kila kitu, lakini mimi nitamlinda mume wangu mpaka siku naingia kaburini. Na amewataja madaktari hapa, Dr. Kaushik Ranchod kutoka South Africa, kamtaja Dr. Anton Rood wa UK na Dr. Valentino. Anasema kwamba hawa walikuja kwa ajili ya kutoa ushahidi mahakamani, na kiukweli wanajua ukweli kwamba Dr. Mengi alikuwa vizuri kabisa kiakili wakati anaandika wosia, na hata mpaka anafikia stage ya kufariki alikuwa ana akili nzuri kabisa. So hili limekuwa sakata kubwa sana na linazungumziwa sana katika mitandao mbalimbali, hasa mtandao wa Instagram, mtazamaji. Na sote tunafahamu kwamba Dr. ReginaldMengi alifariki ghafla akiwa Dubai, yeye pamoja na familia yake ya sasa, kwa maana ya mke wake wa sasa Jaquiline Mengi pamoja na watoto wake wawili mapacha, ambapo inasemekana kwamba walikwenda Dubai kwa ajili ya kuenjoy na kula bata za hapa na pale, na kwa bahati mbaya akapata shida ghafla ya moyo na kufariki dunia. Na ilikuwa ni story kubwa sana na ni moja kati ya misiba mikubwa sana kwa hapa Tanzania ambayo ilichukua hisia za watu wengi sana. Na hiyo kwa kumbukumbu zangu inaniambia kwamba ilikuwa ni mwaka juzi 2019 kama sikosei. Sawa mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii issue, na inavyoonekana ni kama Jaquiline Mengi hakubaliani na maamuzi ya mahakama ambayo yametoka jana, na kuna dalili zote kwamba atakata rufaa na kwenda kwenye mahakama ya juu zaidi kwa ajili ya kupigania haki zake. Anachodai ni kwamba Dr. ReginaldMengi hakuwa amechanganyikiwa na alikuwa sawa kiakili wakati anaandika wosia, na kama kuna chochote ambacho amempa yeye pengine labda pengine na familia yake hii na watoto wake hawa wadogo wawili mapacha, basi ni vitu ambavyo wao wana deserve. Weka maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.